Mimi michongo inavyokujaga naona kama ni baraka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu why mimi kila siku, au sio bwana? Na cha pili ni ufanyaji wangu mzuri wa kazi ndio inanisababisha kila siku nakuwa napata kazi. Cha tatu mwendelezo wa kazi nzuri. Kama nao umeona na project pia mpya ambayo nimeachia leo na Change Vibe, pia ni ngoma kali na imeonyesha kupokelewa vizuri. So hizi zote ni baraka na nafikiri ni jambo jema na nimejiandaa vizuri zaidi kwenye hili pia, kwa sababu sio jambo dogo. Unaona hapo kuna my sister Nandy, kuna my brother DJ OG, au sio bwana? Na nilipokea vizuri kwa sababu pia watu walio approach pia kwenye kazi ni wastaarabu, na show pia yenyewe ni ya kistaarabu, show kubwa, show nzuri na maandalizi mazuri. So niko happy kwa sababu hata nilivyoambia first one nakutana nao, nilivyoambia kile ambacho nakihitaji hakikuwa shida. So wamenipa uhuru na nimejiandaa vizuri kwa sababu wamenisikiliza, wamenipa kile ambacho nimekitaka. Yeah, iko vizuri. Hii ni ngoma yangu ya kwanza ambayo nimeimba ni tofauti na mapiano. So ni ngoma ambayo ilikuwa ni ngoma pendwa tangu ikiwa studio, tangu inatengenezwa, na nashukuru haikuwa na changamoto yoyote kwenye upande wa production. Kidogo changamoto zilikuja kwenye upande wa video kidogo, lakini kwenye upande wa production kila kitu kilienda sawa, na ilikuwa ni ngoma pendwa tangu tuko studio. Imagine kwa mtu kama mimi ambaye mtu wa mapiano, mtu wa vibe, nimeweza kukubali kutoka hiyo ngoma, na maana ngoma ilikuwa ina power kubwa sana. Kuna magoma mengi ambayo bado yanataka kuruka, mimi mwenyewe napenda kucheza muda wote, lakini nikaona iko sahihi na acha ianze kutangulia hiyo. Na nashukuru pia kwa ushirikiano wa my brother Stamina, na kwa mara ya kwanza nitaiperform Pweza Beach nadhani, kwa sababu ni leo imetoka leo hii. So hiyo pia ni bless kwa watu ambao watajitokeza siku hiyo. La pili, nimeweza kuwashukuru watu kwa sababu kila mtu siri yake anaijua mwenyewe kwa alipotoka. Kwa ambao wachache wanaonijua Chino, hawatoshangaa vile ambavyo namshukuru Mungu kila saa na kushukuru watu kila saa, kwa sababu tunajua maisha ya fukara. Mimi nilipotoka ni zero kabisa. Nimaanisha zero kwamba hakuna hata baba mkubwa wala baba mdogo wala mjomba wala nani ambaye kidogo ana uwezo ambaye angeweza kutunyanyua au kusaidia mmoja kati ya familia yetu. So mimi ndo nimesimama, na sasa hivi mimi ndo nawezesha vitu vyote, na wadogo zangu, watoto wa mama mkubwa, watoto wa dada zangu ambao watoto wa mamangu mkubwa, wote ni watu ambao wote nasimamia mimi sasa hivi, au sio? So ni vitu vingi ambavyo ninaviplay ambavyo nilikuwa natamani siku moja niweze kuvifanya. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi, kwa sababu hichi kizazi changu chote cha familia yangu chote kingeteketea. Ukitoa hichi kizazi cha familia, mimi niko pia na madogo mbalimbali ambao wana talent, ambao nao pia wananiangalia, na maana pia bila mimi au madogo pia wasingesimama au wangepita katika njia zingine ambazo zisizofaa, sio nzuri. So ni bless kubwa, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kuweka kichwa changu kikiwa smart, kikiwa sawa. Vipo vitu vingi duniani ningeweza kuwa nafanya starehe, ningeweza kuwa nafanya vitu vingine, lakini why nimekuwa bado na uchungu wa kuhangaika na binadamu wenzangu na kuhakikisha kwamba wote tunaishi katika mazingira mazuri. So namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kunipa hii heart feeling kwa maisha yangu, na enjoy, hainipi shida, hainipi shida kabisa. Na enjoy ninapokula na wanangu, na enjoy ninapobadilisha maisha yetu kwa pamoja, na enjoy kwenye kila kitu ambacho kinaendelea. Hakuna ambacho kinaniumiza na kuniona kama najinyima au kwa nini nisingejinunulia kitu fulani, nisingemnunulia mtu fulani au mama yangu au kumwangalia tu watu fulani baki. Hapana. Nafurahi hivi ambavyo naweza kuishi na wanangu wote na kupambana na ndoto za wanangu wote kwa pamoja. Yeah.
Sawa, kwenye ngoma yako mpya upo na Stamina, lakini ngoma inavyoanza ni kama kuna mazungumzo yanaendelea kati yako na mtu mwingine, anakuuliza leo unamjibu.
Yes. Yeah.
Ni nani yule?
Yeah.
Maana pengine watu wengi hawajamfahamu.
Yule ni kijana pia, kijana ambaye historia yake sikutaka kuiongea sasa hivi kwa sababu wako kama wanne ambao wapo katika Wana Man Gang, ambao kuna mdao maalum ambao tutawaleta na kila mtu ataweza kuelewa kuhusu wao. Lakini vijana ambao tumekutana nao katika njia tofauti, wengine tumewachukua Mwenge pale kwa wanaombaomba pale, lakini unakuta watu wana talent, ushanielewa. Sijui kuna mmoja alikuwa anauza miwa Mbagala makokoteni wale, so nilikuwa nanunua mua, ghafla akaniona brother Chino, akaimba, unaona mtu ana talent. Kwa hiyo ni madogo ambao yani mazingira yao sikutaka, kuna siku maalum ambapo tutakuja mtawafahamu, lakini ni moja kati ya artist ambayo yuko Wana Man Gang. Yeah.
Umeonyesha upendo sana kwa watu ambao unaishi nao, wadogo zako mnafanya nao kazi, na umetoa zawadi ya simu mbili.
Yeah.
Zile ni iPhone. Sasa hapo napitia maoni ya watu, hatujui ni iPhone ngapi, 13, 14 au 15.
Ni phone za kawaida tu X za kawaida tu, lakini ni simu nzuri ambazo wanaweza kupiga picha vizuri, zina uwezo kidogo pia mkubwa, na wanaweza yani simu ambazo wanaweza katoa wakiwa sehemu yoyote.